Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Niko na Pacome wa Mchongo anaenda kuchambua mchezo kati ya Pamba dhidi ya Simba. Bwana, watani zako Simba Sports Club anaenda kucheza na Pamba Jiji katika mkoa ule wa Mwanza. Mchezo unauonaje na wewe unatamani nini kitokee?
Kwanza Pamba ni timu nzuri kwa wastani wake, japo sisi tuliifunga, ndio timu ambayo kwenye ligi sisi tuliifunga magoli mengi. Nafikiri tuliyafunga magoli kama sio manne sita, tulikuwa pale Chamanzi manne nafikiri tuliwafunga, si kama sikosei. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza ndio iliyoruhusu magoli mengi kwa upande wetu sisi, lakini game haikuwa rahisi sana, ilikuwa ni timu nzuri, na hasa pia Pamba ikiwa inacheza kwao Mwanza. Mwanza kuna mashabiki wengi pia wa Pamba, watu wa Mwanza ni wazalendo. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu ya Pamba itapata support kutoka kwa watu wake wa Mwanza zaidi kwanza. Kwa hiyo Simba ina kazi kubwa kwenda kuikabili timu ambayo ina mashabiki wengi katika eneo lao. Mwanza ni mji ambao umechangamka, na ukiangalia jiografia ya Mwanza ni tofauti kidogo na jiografia ya Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna joto, Mwanza kuna hali ya ubaridi baridi, na ni sehemu ambayo kuna hali ya ziwa. Kwa hiyo itategemea changes ambazo zitatokea katika mabadiliko ya wachezaji ya kupokea hali ya hewa. Hilo pia nalo litakuwa lini, lakini katika uwanja mgumu wanacheza nafikiri kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo ni uwanja mgumu sana pale ambao timu nyingi zinapata ugumu sana kupata matokeo, kwa sababu ni uwanja wenye hamasa kwa wachezaji wa nyumbani, kwa maana ya Pamba Mwanza pale, na watu wa Mwanza wanaipenda Pamba yao. Kwa hiyo Simba ni timu nzuri kwa sasa, lakini hatuioni kama itapata matokeo mazuri kwa Pamba, hasa kwa kipindi hiki ambacho iko katika mazingira ambayo inasuasua kwa hali moja au nyingine, inaendelea kujitoa katika uteja, japokuwa imeshinda mechi kadhaa, lakini tunaamini kwamba hawa ndugu zetu wa Pamba hawa watamdhibiti Simba asiendelee kukaa kileleni, na ni kazi nzuri ambayo wataifanya ili kuendelea kuifanya ligi isiwe nyepesi kwao.
Kwa hiyo unataka nini kitokee katika mchezo huo dhidi ya Pamba?
Wafungwe Simba tu wafungwe, ili tuweze kuwa nani, waweze kurudi nyuma, ili na sisi tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata ubingwa, basi sisi tuendelee kuwa mabingwa. Wafungwe tu.
Mbona mnatia huruma?
Hapana, hapana, Simba watakiwa wafungwe, wala si huruma. Mimi nasema nikiwa najiamini, hawa Simba watakiwa wafungwe.
Maneno yako unayoongea kama Simba afungwe, kama una wasiwasi nayo
Sina wasiwasi, mimi na hakika ninachokisema. Na sasa ni kwamba kesho anacheza ni siku ya Jumaa, nafikiri ni Ijumaa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba Simba siku ya kesho kwanza tunawaombea, sisi tutawaombea, sisi watani tunawaombea hao bado wafunge tu, na sisi kama kuna ndumba tunaweza tukawapa hawa watu wa Pamba kidogo waweze kuwafunga hawa watu wa Simba hawa, mimi naweza nikajitolea kuwapa ndumba, hata kama ni damu kidogo kuitoa kidogo, mimi nitatoa kidogo hapo ili Simba ifungwe.
ili
Unajua furaha yetu sisi ni kuona kwamba sasa Simba inafungwa ili iweze kurudi nyuma, na sisi tuendelee kusonga mbele, mabingwa tuzidi kwenda mbele na ubingwa wetu. Wao wenzetu wabaki katika nafasi yao, ili kuhakikisha kwamba Simba wanabaki katika nafasi yao, basi lazima wafungwe hii mechi.
kuna mchezaji kama Steven Desse Mukwala, Kamara, golikipa ambaye amedaka hivi karibuni katika mchezo wa timu ya taifa ya Guinea dhidi ya timu ya taifa Tanzania.
Ndio.
Lakini vile vile tunamwona kuna mchezaji kama Leonel Ateba, mchezaji hatari kabisa, bila kumsahau Fernandez Mavambo. Unafikiri Pamba atapona?
Pamba ana uwezo wa kupona kwa sababu tukiangalia mchezo wa Simba sisi ambao tunaangalia mpira tunajua kwamba Simba inamtegemea wafungaji wawili au mmoja akiwemo Ateba, kitu ambacho ni rahisi kama wataweza kumkabili Ateba vizuri, na tunaangalia Kamara sasa hivi ana rekodi nzuri ya kufungwa, na hata juzi katika timu yake ya taifa tumeona amefungwa na Msuva. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba Kamara tobo liko wazi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mtu akiwa umakini tu, akiongeza umakini, akiongeza pressure na kasi, basi Kamara anafungika. Nashukuru sana, tuko pamoja, mtu iangalie hiyo game kesho bwana, ndugu yangu Mnyasa Media, tutapeana matokeo, ila si mimi kama mwana Yanga lialia naiombea Simba ifungwe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, Nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na Sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?